Sawa, sisi tuko tayari, nyie tu, alijibu Abdi akiwa anatutazama kwa zamu. Sisi pia tuko tayari, au sio Roli? Naona niko tayari, nilisema kwa aibu kidogo. Lucas bado alikuwa ananitazama kwa kuibia, hata tuliposalimiana hakunitazama moja kwa moja usoni. Twendeni, alisema Chiku akianza kutoka. Kilonzo, Chiku aliita ghafla alipokuwa amefika mlangoni kama aliyekumbuka kitu. Na kuachia nyumba, tutarudi baadaye kidogo, aliagiza Chiku na kutufanya tusimame ghafla. Baada ya maagizo hayo tukatoka. Wakati tulikuwa tunaendea ile gari, Chiku na Abdi walishikana mikono. Tulipolifikia gari, Abdi akampa Chiku ufunguo na Chiku akawa ndo dereva wetu wa usiku huo. Wakiwa wamekaa kule mbele na Abdi, si tukawa tuko nyuma na Lucas. Kwa mara ya kwanza nikajisikia vizuri kukaa karibu na Lucas. Woga wote ulinitoka. Na kila aliponigusa nilitamani kwamba niguse tena. Safari yetu ilikomea kwenye hoteli moja ambayo sikukumbuka hata kusoma jina lake. Nilibaki nikiwa na shangaa shangaa tu, ila baadaye tukiwa tuko ndani tayari ndipo nilipogundua kwamba ni Kilimanjaro Hotel. Hakika matumizi ya pesa ya watu hawa yalinishangaza, maana yalikuwa ni makubwa mno. Hata kama Lolita mimi nilikuwa mbumbumbu namna gani, pesa ya kuingia hoteli kama hizo sio za bajeti. Ni lazima iwe ni pesa ndefu. Hata magari yao kwa siku zote tatu nilizokaa hapa, kila wakitoka walitoka na gari tofauti. Na yote ni magari ya hali ya juu ambayo hata kama sijui bei za magari hayo, lazima yawe ni bei mbaya. Kitu ambacho mpaka sasa hivi sikuwa nimekifahamu ni kujua mmiliki halali wa magari hayo, maana kila mmoja alikuwa akiendesha. Kuna wakati nilihisi kwamba labda kila mmoja alikuwa na la kwake, na kama ni hivyo ile Hyundai itakuwa ya Chiku, maana nilikuwa naiona hapo nyumbani na ndio ambayo tulikuwa tunaifanyia mazoezi. Pengine swali ambalo lilikuwa linanipa utata ni lile la maisha ya Chiku. Ni mwanafunzi lakini hakuwa na muda wa kusoma hata dakika moja. Pia bado sijajua nyumba anayokaa ni ya wazazi, walezi au ni ya kwake. Maswali haya na mengine mengi yakaendelea kusumbua sana kichwa changu, maana kama angelikuwa na wazazi au walezi watakuwa wapi? Baada ya kukaa kama kawaida, vinywaji na vyakula viliagizwa, tukala na kunywa, huku wenzangu wakiongea mambo mbalimbali. Mimi nikabaki kuwa msikilizaji tu, huku nikiendelea kushangaa tu ukubwa wa hoteli hii, lakini pia zile huduma zake. Sikupata kufikiria kuwa iko siku ningeingia katika hoteli maarufu kama hii. Wakati tulipokuwa tunacheza mziki, Lucas alinitazama kwa yale macho yake na lile tabasamu lake tu la huba likanifanya nitazame chini kwa aibu. Lolita, aliita huku akiwa anahema kwa muda ambao alinitia hofu sana. Abe, niliitika nikiwa katika hali ya kutetemeka kwa hofu niliyokuwa nayo. Ule ujasiri wa mwanzo ukanitoka kabisa. Sikuthubutu hata kuinua macho yangu kumtazama. Naomba twende ukapafahamu kwangu leo, alisema akionekanika kuwa mtulivu sana. Nikainua macho na kutazama yale macho yake na lile tabasamu lake, hata sikuelewa nimjibu nini mimi. Mpaka niongee na mwenyeji wangu, nilisema, nami nikiwa nimeimarika kidogo nafahamu kurudia hivyo nikawa imara tena. Tutaongea naye, alisema. Wote tukaendelea kucheza mziki tu kimya kimya. Mziki ulipoisha, Lucas akanishika mkono na kuniongoza pale alipokuwa amekaa Chiku na mpenzi wake. Kaka, nakuomba kidogo, Lucas alimwambia Abdi baada ya kuhakikisha kwamba nilikuwa nimekaa vyema kabisa sehemu yangu. Abdi aliinuka na wakaelekea upande wa pili. Nilitumia muda huo kumweleza Chiku wazo la Lucas la kutaka nikapaone kwake. Aliguna Chiku. Leo hii? Alioji Chiku kwa mshangao kidogo. Ndio, nilimjibu nikiwa na mtazamo usoni kwa makini sana. Bora tuwasubiri tujadili. Huwezi kabisa kwenda kwake saa hizi, alisema akiwa anaitupia macho ile saa yake ya mkononi. Mimi naogopa sana dada Chiku. Lucas mwenyewe sijui hata namuonaje, nilisema nikishindwa kabisa kuzielezea zile hisia za Lucas kila tunapokuwa tuko pamoja. Hao wanakuja, alinongoneza Chiku, na wote tukawa tumekauka tu tukijitia kama vile kuwatizama tu walivyokuwa wanacheza na kuwajadili. Karibuni tena, alisema Chiku akimshika Abdi mkono na kumpeleka kukaa. Lucas akanitupia macho kana kwamba ananiuliza, unaona mambo hayo? Na siku nataka kumpeleka mdogo wangu kwako aliuliza Chiku akiwa anamtazama Lucas kwa namna ya utani. Naomba akapaone kwa leo tu, afu siku nyingine atakuja akijisikia tu kufanya hivyo, alijieleza Lucas katika hali ya uimara na utulivu sana. Jambo moja ambalo niliona ni kwamba Lucas hakuwa mnywaji mzuri wa kilevi.
Tangu tufike hapa, Abdi na Chiku walishakunywa bia zaidi ya 5 kwa kila mmoja. Lucas alikuwa amekunywa chupa moja, ya pili alihangaika nayo sana. Mimi soda zangu mbili zilinitosha kabisa, na hapa nilipo tayari nilikuwa nimeshakunywa mbili, na zile nyama tulizokuwa tumekula nilikuwa nimeshiba kabisa, kiasi kwamba hata huko nyumbani kama Kilonzo atakuwa amepika basi atakula mwenyewe leo, labda Chiku. Mimi nikajikuta nikiwa na shangaa tu, maana hao wenzangu hizo pombe hata sijui zilikuwa zinakaa wapi. Tunamaliza vinywaji vyetu kisha tutaenda kupata ofa ya chupa moja moja toka kwa Lucas, alafu tutaagana na siku ya leo itakuwa imefika tamati, alisema Abdi akionekana kuingilia kati mjadala wa Chiku na Lucas. Ushauri wa Abdi ulikubalika na ule mjadala ukawa kama vile umeshazimwa kwa namna hiyo. Abdi na Chiku waliongeza pombe, mimi na Lucas tukabaki kuwa wasindikizaji tu. Baada ya kumaliza vinywaji vyao tukaondoka na safari rasmi ya kwenda kwa Lucas ikaanza. Gari ilisimama nje ya nyumba ya rosheni mbili. Tulipotoka Mbezi na kumbuka tulielekea mjini, na katika hoteli hii niligundua pia kwamba tulikuwa tupo kando ya bahari, maana niliweza kuona meli zikiwa zimetia nanga, lakini huku tulikokuja hata uelekeo sikujua, hata mahali ilipo sikujua ni wapi. Pale getini Lucas alibonyeza kitufe kwenye gari na geti likaanza kusogea taratibu. Dereva safari alikuwa ni Lucas. Geti lilipokwisha kuwa wazi, Lucas akaingiza gari ndani taratibu kabisa. Nikamwona yule mlinzi pale kibandani akitusindikiza tu kwa macho kabla ya kuifuata gari taratibu. Wakati tumekwisha kushuka, Lucas alimpa ishara kwa mkono akageuka na kurudi kwenye lindo. Tulipokaribia mlango wa kuingilia sebuleni, tayari ulikuwa uko wazi kuturuhusu kuweza kuingia ndani. Wakati tukiwa tunakanyaga sakafu za sebule ile, alijitokeza kijana mmoja mwenye umri kati ya miaka 17 hivi au 20. Alitujia kwa uchangamfu pale sebuleni na kutukaribisha. Karibuni jamani, karibuni sana, mjisikie mpo nyumbani, alisema Lucas baada ya kijana yule kutusalimia. Haraka yule kijana akafuata vinywaji kwenye jokofu na kuvipanga katika ile meza ya kioo ambayo ilikuwa ipo katikati ya chumba hicho cha sebule. Mimi jamani siongezi tena. Nilianza kujitetea maana tayari nilikuwa nimeshashiba kisawasawa. Usihofu, tutakunywa na wewe, maana lazima mtie baraka kidogo hapa kwangu, alisema Lucas akienda kuwafungulia kina Abdi bia. Kuna kijana ambaye alitupokea hapa akaingia na glasi 4 kwenye tray na kuziweka pale mezani. Lucas alipomaliza kuwafungulia kina Chiku akafungua soda moja, alipotaka kumimina kwenye glasi akasita na kuchukua nyingine. Hii nayo vivyo hivyo, kama aliona kitu ndani yake akazichukua zile akaondoka nazo pale sebuleni, bila shaka ili kwenda kuzisuuza. Baada ya kurudi alikuwa na glasi nyingine kabisa. Samahani sana, alisema huku akiwa ananitazama. Bila samahani. Kama kawaida yangu niliinama chini hapa na kujibu kwa aibu. Nilipoinua macho yangu tu Lucas alikuwa yuko mbele yangu na glasi ya soda. Karibu Loli, alisema kwa sauti ya chini huku akiwa anaweka soda juu ya stuli kando yangu. Asante sana, nilijibu kwa sauti ya chini, aibu zangu za kike zikiwa ziko tele sana usoni. Lucas mwenyewe alichukua ile soda nusu chupa akawa anapiga tarumbeta, wala ile glasi hakuitumia tena. Akaja kukaa kwenye kiti kulia kwangu. Mimi nilikuwa nimekaa kwenye sofa dogo la kukaa mtu mmoja, naye hali kadhalika, ila tu sofa zenyewe zilikuwa zipo karibu karibu. Abdi na Chiku walikuwa wamekalia sofa kubwa la kukaa watu watatu. Niliinua ile soda, nilipotaka kuipeleka mdomoni Lucas akaushika mkono wangu, jambo ambalo linishtua nusura nidondoshe glasi yenyewe. Sorry, alijikuta akiwa anatamka Lucas baada ya kugundua kwamba ule mshtuko nilishia kutabasamu. Tutakiane afya bwana, alisema akiwa ananitazama usoni nikiwa kama nimedua hivi. Ni Chiku na Abdi ambao walionizindua walipokuwa wameinuka na kuja kugonga cheers, walisema kwa pamoja. Na sisi tukajikuta tukiwa tunajibu kwa pamoja kama tulikuwa tumeambizana vile. Kisha tukaunganisha sisi wawili na wao wawili kabla ya kila mmoja kupeleka kinywaji chake mdomoni tayari kwa kunywa. Mimi nikaanza kunywa taratibu nikiwa napitisha tu wakati ili tu kuwasubiria wenzangu. Mazungumzo ya hapa na pale yakaendelea. Abdi alikuwa ni mzungumzaji mkuu kama kawaida yake. Shemeji, kwa nini hautaki kuonja bia kidogo? Ni Abdi tena ambaye aliamua kuchokoza mada. Nilizungusha tu kichwa kuashiria kwamba hapana, tena hapana kubwa.
Lucas akanitizama tu kwa kutabasamu, labda kwa kuniona na zile aibu zangu. Mimi sioni raha, wengine tunakunywa bia, wewe tu ndiye ambaye unakunywa soda, aliendelea Abdi. Huyu bado mwanafunzi bwana, akatetea Lucas. Mbona Chiku anakunywa? Kwani yeye si mwanafunzi? Akaendelea Abdi kutetea tu hoja yake na kunitaka niwache pombe. Umeshasema Chiku, huyu hapa ndo Rita. Na wakati wake ukifika atakunywa tu kwa kupenda na sio kulazimishwa. Na Lucas hakukubali kushindwa. Wakati akiwa anatetea hoja yake, Runa akaingia akiwa na jagi la maji na bakuli la kunawia. Akaviweka mezani na kuondoka bila kusema chochote kile. Punde si punde akarudi akiwa amebeba bakuli kubwa na kuliweka mezani, kisha akachukua lile bakuli la maji na kuanza kutunawisha mikono. Lile bakuli la pili lilipoondolewa mfuniko ndio tukajua kwamba ilikuwa ni nyama. Ilikuwa katika meza moja ya duara ambayo ilikuwa ipo katikati ya lile sofa kubwa waliokuwa wamekalia kina Chiku na yale tulikuwa tumekalia sisi. Lucas aliinuka akaingia ndani na punde akarudi na sahani moja kubwa sana. Akagawa zile nyama nusu kwa nusu, bakuli akawasogezea kina Abdi akiwa ameliweka lile bakuli juu ya stuli. Zile za sahani akaziweka juu ya mikono ya zile sofa ndogo ambazo tulizokuwa tumekalia. Maana zilikuwa zimekutana kabisa na kutengeneza upana ambao uliwezesha sahani ile kuweza kukaa bila shida yote ile. Pamoja na kwamba nilikuwa najisikia kushiba sana, lakini niliona bora nitafune japo vipande viwili tu ili kutia suna. Mpaka namaliza vile vipande viwili tayari Chiku na mpenzi wake walikuwa wameshaongezewa bia nyingine. Mimi nilikuwa najisikia kupumzika. Soda yangu nilikuwa nimeweza kunywa nusu ya glasi tu. Lucas yeye pia vivyo hivyo. Wakati soda yangu ikiwa imebakia robo, nikajisikia mwili wote kukosa nguvu kabisa, macho yakaanza kuwa mazito. Nikajitahidi kwamba nisiyafumbe, lakini sikuweza kabisa. Yenyewe yalionekanika kunizidi nguvu. Kazana umalizie hiyo tuondoke, unaona kabisa mdogo wako tayari kashaanza kusinzia hapa, alisema Abdi akimweleza Chiku. Kauli hiyo ilinifanya niyalazimishe macho yangu kwa nguvu zaidi ili kuwazidishia kuwa mimi bado nilikuwa niko imara. Bado niliona maruweruwe tu na macho yalikuwa ni mazito, utafikiri kwamba palikuwa pamezibwa na tofali. Mwacheni alale tu, saa ya kuondoka mtamwamsha. Nilimsikia Lucas akiwa anazungumza kwa mbali sana sasa. Ingawaje tulikuwa tumekaa jirani kabisa, macho hayakuweza kuona kitu tena na viungo vyangu vyote havikuweza kufanya kazi tena. Nilipozinduka niliangaza huku na huko. Niliporejesha macho yangu nilikutana na yale ya Lucas. Kwanza nilishtuka na machozi yakafuata baadaye. Hasira ikanikaba, nikawa siwezi hata kuongea chochote. Nilikuwa kitanda kimoja na Lucas. Saa ya ukutani ilisomeka saa 3. Sikuweza kujua ni saa 3 gani, kwa sababu taa ilikuwa inawaka na pazia zilikuwa zimefunika kote. Sikuweza kupenyeza macho yangu nje ili nijue ilikuwa ni asubuhi au jioni, usiku au mchana. Pole sana Lolita. Ilikuwa ni sauti laini kabisa ya huba ya Lucas, lakini safari hii ilinihuzunisha badala ya kunifurahisha. Nilipoinua macho yangu kumtazama, akatoa lile tabasamu lake maalum kwa wakati maalum, ila kwa wakati huu lilinichefua, hasira zikanijaa na yale machozi sasa yalikuwa yanaporomoka kama mto wa maji. Hata alipojaribu kunifuta yale machozi, nilipangua tu mkono wake kwa hasira sana. Please Loli, naomba unisamehe, alisema kwa ile sauti ya huba, lakini haikutuliza zile hasira zangu wala hata haikuweza kuzuia yale machozi yangu. Nilikuwa najisikia mchovu na dhaifu. Nilikuwa najaribu kukumbuka ni kwa vipi haya yote yalikuwa yamenitokea. Sikupata ufumbuzi, maana sikuweza hata kukumbuka chochote kile. Niliweza kukumbuka hadi tulipokuwa tukinywa na kula tukiwa tuko nyumbani kwa Lucas, hadi nilipokuwa nimejisikia kukosa nguvu na kukumbwa na usingizi mzito. Hadi hapo nikawa sikumbuki lolote lile. Moja kwa moja hisia zikanipeleka kwenye hofu, ile hofu ya kukutana kimwili na mwanaume bila ridhaa yangu. Ni kweli nilikuwa na joto la mapenzi kwa Lucas, lakini sikutarajia iwe mapema hivi na wala kwa staili hii. Nilitamani kwamba iende katika utaratibu sahihi kabisa na muda mwafaka. Hofu ilizidi, nikawa namtazama Lucas kwa hasira sana. Kwa nini umenitendea hivi? Nilijikuta nikimuuliza katikati ya kile kilio changu cha kwikwi. Nakupenda Loli, alisema kwa sauti ya kusihi, ile hofu ikiwa katika yale macho yake. Lakini machozi yangu hayakukoma kabisa, wala hasira zangu hazikutulia. Ile ahadi yangu kwa mama, bibi na dada na ndugu zangu, mbona nimewasaliti?
Nilijiuliza mwenyewe moyoni tu kwa huzuni kubwa sana. Sikiliza Lolita, alisema Lucas kwa ile sauti yake ya huba. Naomba tuende ukaoge. Hujala chochote tangu juzi. Tangu juzi? Niliuliza kwa mshangao huku macho ya hofu yakinitoka na akili yangu ikarejea nyuma miaka kadhaa. Mbona amenikuta aliyomkuta dada Beatrice alipokuwa ametapeliwa na mzee Loli Mdoe? Nikajiuliza. Na sasa masomo yangu yatakuwa ndio yamefika huko? Kumbukumbu hiyo ikazidisha ile hofu na ule uchungu sasa ukazidi. Machozi nayo yakazidi kutiririka. Kwa hasira nikajaribu kuinuka, hata sikujua nataka nikimbilie wapi, lakini sikuwa na nguvu za kuinuka. Nilipojaribu tena safari hii nikafanikiwa kuinuka, na ndipo nilipogundua kwamba nilikuwa niko mtupu. Sikuwa hata na nguo moja zaidi ya lile shuka ambalo nilikuwa nimejifunika. Nilivua saa ngapi hata sijui, na kwa nini nguo zote nikavua sijui. Hasira zangu zikazidi kuchemka, nikamtazama Lucas kwa hasira nikitamani kupiga yowe. Lakini yale mazingira sasa. Subiri Loli. Akasema Lucas bila kujali hasira zangu, lakini akaonekanika kukubali kuwa ni mkosaji. Aliinuka haraka, alikuwa amevaa bukta nyeupe, akachukua kitenge kilichokuwa juu ya kiti na kunipa. Nikajifunga, kisha akanishika mkono na kuniongoza bafuni. Huko akanikanda kwa maji ya moto, japo mwanzo nilijaribu kukataa, lakini alibembeleza sana kwa kusisitiza umuhimu wa kukandwa maji ya moto. Alipokwisha kunikanda akaniogesha kama mtoto mdogo. Taratibu zile aibu zikawa zinapungua na zile hasira nazo zikawa zinatoweka, na ila hofu ilikuwa bado ipo. Japo Lucas alijitahidi sana kunifariji, maana kila nilipokuwa nawaza matokeo ya jambo alilonifanyia haikuwa rahisi kutokuwa na hofu. Elimu yangu, mjomba wangu, mama yangu, dada zangu na ndugu zangu wote, nitaweka wapi uso wangu Lolita mimi? Umeniharibia maisha yangu Lucas. Nilijikuta nikisema kwa uchungu huku machozi yakiwa yanaanza upya kabisa. Sikiliza Lolita, mimi sina nia mbaya na wewe. Nia yangu ni njema kabisa. Nia yako njema? Nilisema kwa hasira huku nikiwa na mtolea macho. Ilikuwa ni zamu yake kuweza kuona aibu kwa kuyaondosha macho yake kwangu na kutazama kando. Hata hivyo alifanikiwa kunikumbatia na kunipoza hasira yangu. Nakupenda Lolita, alinong'oneza kwenye sikio. Ungenipenda ungenifanyia haya Lucas? Ungenipenda ungenilinda. Niliendelea kulalamika huku ule mfereji wa machozi ukiwa unaongezeka, nikiwa tayari nimejitoa katika mikono yake kwa hasira sana. Akapumua kwa nguvu akionekanika kuwaza, huku mkono mmoja akiwa amejishika ukutani kama mtu aliyekuwa amekata tamaa, maana kilio changu sasa kilikuwa ni cha kwekwe. Please Loli, jaribu kunielewa. Nikisema sina nia mbaya na wewe, ninamaanisha sijui hata nitumie lugha gani unielewe. Ungetulia tu ningekueleza tu msimamo wangu kwako na bila shaka ungeelewa, lakini sasa alishindwa kumalizia alichotaka kusema na tayari macho yalikuwa yamejaa machozi. Nikainua macho yangu na kumtazama, akayafuta haraka. Nikajikuta nikiendelea kumtazama tu kwa mshangao. Alipokwisha kuyafuta yale machozi, akanigeukia. Macho yetu yalipokutana, akanikumbatia. Nakupenda sana Lolita. Nisipokuwa wewe sijui nitaishi maisha gani. Alinong'ona tena Lucas kwenye sikio langu. Mimi sikuweza tena kuongea chochote. Aliponiachia akatungua taulo kwenye zile chuma maalumu humo bafuni na kunipa. Nikaipokea na kuanza kujifuta taratibu. Robo saa baadaye tulikuwa tuko mezani tukipata chakula. Meza ilikuwa imechafuka kwa aina tofauti tofauti za chakula na mboga zake. Matunda na vinywaji pia havikusahaulika. Nyumba hii pia ilijengwa karibu sawa na ile ya Chiku. Tofauti ilikuwa ni moja. Hii hapa ilikuwa ni ya ghorofa mbili, ile ilikuwa ni ya ghorofa moja. Mlo huu uliandaliwa katika chumba cha makuli kilichokuwa kipo karibu na chumba cha kulala. Na hisi chumba cha chakula karibu na sebule hutumika pale wanapokuwa na wageni wageni tu. Kwani chumba kilichokuwa kiangalia kushoto unakutana na mlango unaoelekea maliwatoni, kulia unatokea sebuleni. Sebule ile ni ile ndogo iliyo karibu kabisa na chumba cha kulala. Hivyo ukiwa katika sebule hii hapa inaonekanika milango tu, ule wa kutokea nje, wa jikoni na huu hapa wa hiki chumba cha maakuli. Chumba hiki kilikuwa kimepambwa kwa meza kubwa nzuri iliyokuwa inang'aa kama kioo. Imepambwa kwa viti vizuri vinne. Kwenye kona moja ya chumba hiki lilisimama jokofu moja kubwa. Kona nyingine kulikuwa kuna kabati moja zuri sana la vyombo, likiwa limejazwa vyombo vingi vizuri, na kwa vile lilikuwa la vioo, vyombo vya juu vyote vingeweza kuonekana. Nilikuwa na seti mbili za vyombo, tangu vile vya chai, kahawa na chakula Havikuwa vizuri tu, bali vilikuwa ni vya gharama pia. Wakati tulikuwa tunakula, Lucas aliwasha TV ambayo ilikuwa ipo kwenye kona nyingine ya chumba hiki. Usawa sehemu uliko mlango tulioingilia. Kona ya nne ilikuwepo meza ndogo ambayo ilikuwa iko usawa dirisha moja dogo hivi. Sikuhitaji kuelezwa kazi ya lile dirisha dogo na ile meza, kwani tayari nilishaviona sehemu nyingine pia, ni pamoja na pale kwa mjomba Sinza na kule kijijini. Ni wakati tukiwa tunakula, Lucas alitumia nafasi hiyo kunipa ahadi zake nyingi kwangu. Akasema atahakikisha kwamba nikimaliza shule atanipa gari moja ndogo na pia atajenga nyumba nzuri kule nyumbani. Au nataka tutafute kiwanja hapa hapa ili nijenge nyumba hiyo hapa hapa jijini? Akauliza Lucas akiwa ananitazama kwa yale macho yake, tabasamu lake lile lenye kunimaliza nguvu. Sawa tu, nilijibu baada ya kuwaza kidogo, nikaona kuwa na nyumba mjini kuna faida zaidi. Maana nyumba mjini unaweza kukaa mwenyewe au hata ukapangisha au vyote viwili. Sauti yangu ilikuwa ni ya kunong'ona kiasi cha kumfanya Lucas kimtoke kicheko hafifu. Naomba unizoe tu Lolita. Mimi ni mumeo sasa. Hata kama tujafunga ndoa, cha msingi ni kwamba ni ule upendo alionao tu kila mmoja kwa mwenzake. Aliongea taratibu kabisa akinitazama usoni kwa udadisi. Kwa kipindi chote cha kula niligundua kuwa Lucas ni mzungumzaji mzuri sana, lakini yeye huongea taratibu na kwa uhakika wa kila akisemacho. Sikupata kumpenda msichana yeyote yule kama nilivyokupenda wewe Lolita. Sio kwamba sikupata kukutana na yeyote, ila ni kwamba sikuwahi kumpenda kama wewe. Maana tangu nilipokuwa nimekutia katika macho yangu sijapata usingizi Lolita. Na pengine ni hilo ndo ambalo lilikuwa linanisukuma kufanya ambacho nilichokifanya. Nisamehe sana. Lakini mimi ni mwanafunzi Lucas. Unafikiri kwamba nikipata mimba kutakuwa na kusoma tena hapo? Nililalama. Tena nasikia tayari kwamba unaye mchumba na umeshamlipia mahari. Niliamua kumtega tu nilipokuwa nimeona kwamba amekaa kimya. Sina, alijibu haraka haraka. Kutokana na jinsi Lucas alivyokuwa anajieleza, nilijikuta nikiwa namuamini. Pia wakati tukila ndipo nilipong'amua kuwa ilikuwa ni saa 3:30 usiku. Chiku alikuwa na wasiwasi sana na hali yako. Je, niwapigie simu kwamba waje kukuona? Aliuliza akiwa anaepuka macho yangu. Hapana, labda kesho, nilisema huku nikiwa na tafakari nia ya Chiku kukubali kuniacha kwa Lucas, na tena isitoshe kwamba tangu juzi niliishi kwa namna gani. Unawaza nini mpenzi? Lucas alinishtua kutoka kwenye mlolongo wa mawazo. Hapana, nilisema nikiwa natikisa kichwa kuthibitisha maneno yangu. Sikiliza Loli, kama una wasiwasi wote unapojieleze. Niliinua macho na kumtazama. Sasa tulikuwa tuko sebuleni upande huu hapa wa nyumbani, kwenye kona moja hivi ya chumba hiki, na ndipo ilipokuwa imetulia simu juu ya stuli ndogo ambayo ilikuwa imepambwa kitanda cha rangi nyekundu, kukiwa na vitambaa kama hivyo kwenye viti na zile stuli za meza zingine pale ndani. Sema tu Loli mpenzi, sitaki usononeke moyoni, alisema akionekanika kuwa makini sana, na dhamira yake haikumsuta hata kidogo. Hivi ilikuwaje nisiwe na ufahamu au nikapoteza fahamu tangu juzi Lucas? Niliuliza huku nikiwa na uso mkavu kabisa. Zile aibu za kitoto hazikuwepo tena. Lucas alifumba macho na kuangalia juu kama ambaye alikuwa anahesabu vitu fulani huko juu. Alipoyashusha macho alikuwa ananitazama. Kwani wasiwasi wako nini Loli? Akarudisha swali badala ya kujibu swali langu. Naogopa Lucas. Naogopa kupata. Nilipofika tu hapo nilisita. Lucas alitumia nafasi kwa kusema, natambua vizuri kabisa hilo Loli. Lazima utasoma mpaka umalize kidato cha 4 kisha tuoane. Alisema kwa dhati kabisa. Kwani mimi nimekueleza kuwa mwisho wangu wa kusoma ni kidato cha 4? Natamani usome sana Lolita, ila ukimaliza kidato cha 4 tutaoana. Utaendelea na elimu ya juu tu ukiwa tayari mke wangu. Aliyasema hayo kwa kauli ya mtu aliyedhamiria kabisa. Mbona unapanga tu mwenyewe, mimi siruhusiwi kuchangia? Niliuliza katika hali ya utani. Samahani, alisema akiwa anacheka. Ghafla simu ikaanza kuita naye akainuka hima kwenda kuipokea. Halo. Alipokea na kusikiliza. Mimi nilikuwa nipo kimya kabisa, nikiwa namwangalia kwa shauku ya kutaka kujua aliyepiga simu ile majira yale ya usiku alikuwa ni nani. Habari za usiku, aliuliza Lucas akiwa anacheka cheka tu. Hajambo bwana, alisema akiwa anaendelea tu kucheka. Hapana, bado anahitaji kupumzika. Uje umuone kesho asubuhi, aliongeza Lucas tayari nikiwa nimeshahisi kwamba alikuwa anaongea na Chiku. Saa 4 kama muda wako utaruhusu. Sawa basi, niwatakie usiku mwema. Alimaliza na kukata simu akaja kukaa, tabasamu pana likiwa limemtanda mdomoni.
Nilikuwa na hali mbaya naona, nilisema huku nikiwa namtazama usoni kwa masikitiko. Kidogo tu Loli, ulitundikiwa dripu mbili za maji. Alisema hayo akiepuka yale macho yangu makali ambayo sasa yalikuwa yananitoka kwa mshangao. Maana sasa nilianza kuamini kuwa katika ile soda ambayo alikuwa amenipa siku ile alikuwa ameniwekea dawa za usingizi au za kulevya kabisa. Na kwa kuwa situmii kilevi, kipimo alichokiniwekea kilikuwa kimezidi. Sasa sikuwa na shaka na hilo. Lucas aliposoma kilichokuwa kinaendelea katika ubongo wangu, akanifuata na kunikumbatia kwa nguvu. Na sasa alikuwa anautafuta ulimi wangu kwa nguvu. Haikuwa kazi kuupata. Punde kufumba na kufumbua, tukajikuta tuko chumbani. Siku ya pili yake majira ya saa 4:05 mvumo wa kengele ukasikika mle ndani. Nilikuwa naandaa chakula cha mchana. Kwa nilikuwa nataka Lucas ayaonje mapishi yangu. Japo sikuwa na raha kwa yote yaliyokuwa yametokea, lakini nilazimika kuyakubali tu kwa kuwa nampenda. Hofu yangu kubwa ilikuwa ni kuyakatisha masomo yangu. Lucas alikuwa ni mpole na mwoga wa kiasi fulani hivi, lakini alikuwa anajua vema nini maana ya penzi. Anapenda kutoka ndani ya kini cha moyo wake. Sikuona hila aina yoyote ile kwake, labda abadilike tu baadaye. Japo wapo wengi ambao waliotokea kuona wamependwa, lakini mwisho akajikuta akitelekezwa tu na mimba zao. Matokeo yake msichana anafukuzwa shule, akirudi nyumbani nako anafukuzwa. Matokeo yake wengi wamejiua. Wametoa mimba hao watu wamewazaa watoto na kuwatupa. Na wakati haya yote yakifanyika, lawama zote zinakwenda kwa binti. Wale wanaume waliosababisha hayo wanawaacha pembeni, huku wakizidi kuharibu maisha ya watoto wengine wengi tu. Lakini Lucas wangu mimi hayuko hivyo, nilijipa moyo msikilizaji. Jambo ambalo liniachia maswali kwa Lucas ni kile alichokuwa amenipa hadi nikapoteza fahamu kwa siku 3. Aliweka nini kwenye ile soda? Nilijikuta nikijihoji tu, lakini pia alikuwa na huruma za ajabu. Hilo likaniongezea matumaini ya kumaliza elimu yangu kama ambavyo alivyokuwa ameniahidi. Lakini pia wazo la kwamba huenda alikuwa ameniwekea dawa kwenye ile soda likaendelea kurejesha upya hofu yangu. Maana ukitelekezwa unakuwa ni mtu uliyekuwa umekosa mwelekeo na kujikuta ukipigwa danadana tu kila kukicha. Kibaya ni wale watoto ambao wanaotokana na usaliti huo, kwani huja kuwa wazurulaji na watoto wa mitaani tu kwa kuwa mama zao aidha huwatelekeza mahali au kwa ndugu na jamaa, kwa kuwa nao hali zao ni duni. Hata wanaobahatika kulelewa hujikuta wakipata malezi ya mzazi mmoja na yamkini ambaye maisha yake ni duni sana. Hapo sasa mtoto humtoroka mzazi au walezi waliomchukua na kuingia mitaani. Sikupenda kukutana na maisha kama haya maishani mwangu, wala hata sikutarajia kukutana na maisha ambayo aliyokutana nayo mama yangu. Msururu huu hapa wa mawazo ulinikanganya sana hata nisifuatilie ule mvumo wa kengele ili kujua ni nani. Lolita, Lolita, iliita sauti hiyo kwa bidii sana ikisikika kuja upande huu wa jikoni. Abe, nilitoka na kuinua macho yangu kama ningeweza kumuona na kujua ni nani. Kiasi wito huo ulinishtua, kwani tayari nilikuwa nimeshazama katika mawazo mazito. Nilipoinua macho, nilikutana na yale macho ya Lucas. Aibu zikanivaa, yeye akaishia kutabasamu tu. Samahani kwa kuto shh. Alinisihi ninyamaze kwa kuweka kidole chake juu ya mdomo wake na kunifanya nitabasamu tu kwa aibu. Tuna mgeni, alisema na kugeuka kurudi sebuleni na kuyakatisha maelezo yangu. Bila shaka kwa kuchelea kuwa tusimweke sana mgeni akiwa peke yake au akiwa ameng'amua kile ambacho nilichokuwa nataka kusema. Maana nilijisikia vibaya sana kwenye kuita mara kadhaa bila mimi mwenyewe kuitika, lakini akaniwahi. Nilinawa mikono na kumfuata sebuleni nikitafakari lile neno kuwa tuna mgeni. Hili lilinipa faraja kuona kuwa tayari alinifanya kuwa sehemu ya maisha yake. Nikakutana na Chiku mlangoni. Kwanza tulitazamana kwa nukta kadhaa kabla sijaangua kilio cha nguvu sana. Chiku alifadhaika na kunidaka na kunikumbatia kabla ya kunirudisha jikoni. Alinikalisha juu ya kiti kilichokuwepo na yeye akachuma mbele yangu. Lucas alikuja kuchungulia akionekanika kuwa ni mwenye wasiwasi sana. Umemfanyia nini mtoto wa watu shemeji yangu? Chiku aliuliza kwa sauti ya kufoka, naye badala ya kujibu akarudi alikotoka. Naomba unieleze Lolita mdogo wangu, kama kuna lolote lile limekutokea, eh? Umeniuza Chiku. Ona sasa nikipata. Sikuweza hata kukamilisha kauli yangu, hasira na uchungu vikawa Nimaliza nguvu na sasa kilifuata kilio cha kwikwi. Chiku alifanya kazi nzito kunibembeleza. Ilichukua muda mrefu sana lakini hakukata tamaa, hatimaye alifanikiwa kunituliza. Alipohakikisha nimetulia na hasira zangu zimetulia, basi akaanza kwa kusema, Lolita. Aliniita nami nikainua macho kumtazama bila hata kuitikia. Pengine utanitia hatiani bure, lakini mimi sikuwa na lengo kama hilo. Naomba tukae pale sebuleni nikueleze yote, kama utanisamee au kama ni kunihukumu, na unihukumu tu. Alinyanyuka kivivu sana. Chiku akanishika mkono tukaelekea sebuleni. Lucas hakuwepo. Nilipotupa macho yangu nje kupitia dirishani, nilimuona akiwa anaongea na ule mlinzi pale nje. Chiku aliliendea lile sofa kubwa lililotazamana na dirisha la kule nje linapotazama getini. Bado alikuwa kanishika mkono. Tulipokuwa tumefikia hili sofa, akanikalisha kisha naye akaketi upande wa kulia. Sikiliza Lolita. Alianza katika hali ya utulivu mkubwa sana. Tulipotoka juzi, nilijua kwamba ni matembezi ya kawaida tu. Pia wakati Lucas alipokuwa ameomba uje naye huko, wala sikuwa tayari kabisa uje peke yako. Kumbe walipokuwa wametoka nje walienda kupanga tu ya kwao. Mimi nikaona kama ni kuja kupafahamu tu, bora tuje wote ili tuondoke wote. Kwa wazo la kwamba ukishapajua mnaweza kabisa mkapanga siku nyingine ili muweze tu kuzungumza wazo la Lucas la kutaka uwe mchumba wake anayetarajia kufunga nawe ndoa. Akatulia kidogo na kunitazama, japo nilikuwa nimejinamia tu, lakini aligundua kwamba nilikuwa namsikiliza kwa makini sana. Wakati nakunywa hapa ile kutahamaki tu ukawa haujiwezi. Nikajaribu kuuliza kile ambacho kilichofanya uwe katika hali ile, lakini hakuna ambaye alikuwa na jibu. Abdi akashauri kwamba tukulaze kitandani ili tuende kukuitia daktari wake. Akatulia kiasi cha kumeza funda la mate. Kwa nini sasa msingempigia simu? Nilihoji. Hata mimi nilikuwa na mawazo hayo pia. Nilipomwambia Abdi akasema kwamba huyo daktari hanaga simu nyumbani. Na saa zile tayari zilikuwa ni saa mbaya sana. Asingeweza kabisa kuwa ofisini muda ule. Abdi akanieleza huku akiwa anaharakisha twende. Tulikuchukua mimi na Lucas tukupeleka chumba cha wageni. Tukakuacha hapo tukiwa tunarudi sebuleni wakati honi ya gari ilipokuwa inaita huko nje. Nikachungulia nikiwa niko hapo kwenye ngazi hapo. Abdi akanionyesha ishara ya kwamba niende, nikaenda mbio. Ingia unisindikize, alisema akionyesha hali halisi ya dharura kabisa. Nami nikajitupa haraka sana ndani ya gari. Akatulia na kunitazama tena. Ndio dada. Nilitakiwa kumdhihirishia kuwa nilikuwa bado tuko pamoja na msikiliza. Naamini kwamba uliwekewa madawa ya kulevya au ya usingizi katika ile soda yako, kwa sababu hata mimi nilikuwa na wasiwasi huo pia. Nilimkata kauli Chiku, kwani hilo jambo lilikuwa tayari katika hisia zangu. Chiku alitulia kwa muda akiwa anafikiri. Sasa da Chiku, nikipata usiwe na shaka. Alinikatisha Chiku alipoona kwamba nikiwa nababaika. Wala huwezi kupata chochote kile, mradi ni kwamba ukifuata maelekezo yangu, mazoezi kwa bidii na zile dawa nilizokuwa nakupatia usiache kumeza tu hata siku moja. Sijaacha kumeza. Juzi wakati tunaondoka tayari nilikuwa nimekwisha kumeza. Jana Lucas akanipa nimeze pia. Mimi nilishangaa tu nikamuuliza alikozipata, akasema kwamba ulizileta wewe. Ya, niliona kwamba usiache kumeza hata kama hukufanya mazoezi. Ila nashauri tu kwamba leo jioni twende kwenye mazoezi, alisema Chiku. Tulikubaliana kisha tukarudi jikoni na kupika chakula kilipokuwa tayari tukaandaa meza. Kama waliopewa taarifa, tulipomaliza tu kuandaa meza, Abdi na Lucas waliingia pale sebuleni. Chiku akawakaribisha chakula katika chumba kile kilicho jirani kabisa na sebule kubwa ambayo ndipo walipokuwa. Hivyo Chiku hakupata shida kuwafuata hapo. Dakika 5 baadaye sote wanne tulijumuika pamoja kwa chakula cha mchana. Lakini nilikuwa mwingi wa hofu na aibu, sikuwa na amani kabisa yani. Nilijaribu kukubaliana kabisa na hali yangu, lakini nilishindwa kabisa. Nikainuka taratibu na kuelekea chumbani. Punde Lucas akanifuata akiwa na kile chakula, maana sikuwa nimeweza kula zaidi ya vijiko viwili vya wali. Kwa nini sasa unaacha chakula Loli? Aliuliza Lucas akikaa kitandani upande wa kushoto kwangu. Nimeshiba, nikasema kwa sauti ya chini, please Loli, don't do that to me. Alibadili lugha Lucas kama kawaida yake, alijaribu kunisihi sana. Kiukweli nisingeweza kukaa pale akiwepo Abdi ambaye alikuwa anajua yote fika ambayo nilikuwa nafanyiwa na hata kushirikishwa. Badala ya kufarijika nikajikuta nikilia tu. Kilikuwa ni kilio cha kwikwi. Lucas akachanganyikiwa, hakutaka kuniona kabisa nikiwa nalia. Kuna nini mama? Au nikuitie Chiku?
Aliuliza Lucas akionekana kufadhaika sana. Niliinua kichwa na kukishusha ishara ya kukubali. Basi twende kwenye chumba hiki hapo, alisema akiwa anainuka na kunishika mkono. Akanipeleka katika kile chumba kidogo cha maakuli karibu kabisa na vyumba. Punde si punde Chiku akaingia akiwa na sahani yake ya chakula. Alijaribu kunisihi sana nijitahidi kuzoea ile hali. Kwa vipi? Sikuelewa. Itanichukua muda sana Chiku. Nikikaa na nyie naona kabisa kama mnanizomea hivi. Kwa nini unawaza hivyo Loli? Aliuliza Chiku. Sikuweza kujibu zaidi ya kupambana tu na yale machozi. Kula Lolita bwana, acha kulia. Kulia hakutasaidia chochote kile. Ukiweza kuyaona ya kawaida tu utafurahi, lakini hapo unajiumiza bure ujue. Aliendelea kunisihi Chiku na hatimaye nikawa nimetulia, tukaendelea na mlo. Chiku aliendelea kunifundisha kuendesha gari. Pia yale mazoezi sikuyaacha, ila taratibu ilibadilika. Mazoezi tulikuwa tunafanya na Lucas ya asubuhi, maana sasa nilikuwa nalala kwake. Jioni ilikuwa ni zamu ya Chiku kuja kunifundisha gari. Nilitamani sana kurudi kwa Chiku, lakini Lucas alinisihi hivi. Tazama Lolita, tuna wiki moja tu hapa iliyobaki urudi kwa mjomba wako, na baada ya hapo kukutana hatujui kwamba tunakutanaje na wapi. Alifafanua Lucas. Huu ndio muda wa kupanga maisha yetu ya baadaye. Alitulia kidogo. Nilikwambia kuhusu habari za kiwanja, sasa ukishaondoka utafuatiliaje? Mara nyingi Lucas alipokuwa anaongea jambo nilijikuta na muamini na kumkubalia, lakini kilichokuwa kinanifanya ni muamini ni ile dhamira nzuri ya dhati kabisa ambayo niliiona kwake. Na katika kipindi cha wiki moja nilipata fursa ya kujifunza mengi sana. Tuliongea na kupanga mengi mimi na Lucas. Hakika tulikuwa ni kama vile tulishakuwa tumeoana tayari. Nataka nikujengee nyumba moja hapa mjini Lolita. Tena itafanyika haraka sana iwezekanavyo. Ili kutokana na nyumba hiyo utawajengea wazazi wako kule kijijini. Hata baada ya kuona nyumba hiyo itabaki kwa mali yako. Hata ukiamua kuwapa wazazi au ndugu zako tu sitakuuliza kabisa. Maana hiyo itakuwa ni zawadi yangu kwako kwa kunipa nafasi katika moyo wako. Alitulia na kunitazama. Macho yetu yalipogongana nikatabasamu, yeye pia hadi kadhalika. Pia ukisema kwamba utawapa watoto wetu, Mungu Baba akitujalia kuwapata, wala mimi sitakuingilia kabisa. Najua kwamba nimekufanyia vibaya Lolita, lakini naomba tu nisamehe. Elewa kwamba ni penzi ndio lilonisukuma mimi kufanya vile. Niliogopa kunyang'anywa tonge mdomoni Lolita, na kusihi kabisa usome kwa bidii sana. Hata kama kutatokea kizuizi gani, niko tayari kabisa kugharamia tu hata ukasome nje ya nchi. Mimi nimesoma na wewe nataka pia usome. Nimesikia unafanya vizuri sana shuleni, na ndio maana nikakununulia zile zawadi. Ukipata elimu nzuri utanisaidia sana katika shughuli zangu. Maana hiyo kampuni ambayo unayoiona kwenye kadi, mimi ndiye mmiliki wake. Alitulia na kunitazama, nikainuka na kumkumbatia kwa furaha na kumpongeza pia. Alifurahi sana kuniona nikiwa naanza kuchangamka. Tulikuwa katika ile sebule ndogo tukiwa tunapata vinywaji. Kwa kipindi chote nilichokuwa naye hakunywa pombe kabisa. Alikunywa ninachokunywa, hilo likanifurahisha sana. Nikatamani kama vile angeacha kabisa pombe. Mimi nikafikiri kwamba alikuwa ni maneno tu ya kunipoza kutokana na kitendo cha kama nitendee, lakini siku ya pili yake majira ya saa 4 hivi alikuja kunichukua tukaona kiwanja ambacho alikuwa amekinunua kwa shilingi milioni 5. Baada ya kukiona na kulizika kuwa kilikuwa ni kiwa mahali pazuri, siku iliyofuata tulikwenda kuandikisha kisheria kabisa na hati zote za kiwanja nikakabidhiwa mimi zikiwa na jina langu. Lucas alizitoa zile milioni 5 kama mchezo. Ni bahati nzuri kwangu lakini mbaya kwa huyo mama, kwa tuliuziwa kiwanja na mama mmoja hivi mjane ambaye alikuwa amefiwa na mumeo wakati wakijiandaa kujenga katika kiwanja hicho. Kwani alikuwa amenyang'anywa kila kitu na ndugu za marehemu mumewe, tangu gari na vyombo vyote vya ndani, maana walimwacha kijijini kwenye msiba wa mumewe na wao wakaja mjini kufanya ufilauni wao. Nyumbani walimkuta dada wa kazi, na kwa kuwa walizoea kufika pale mara kadhaa enzi za uhai wa ndugu yao, msichana huyo alipoambiwa kwamba walitumwa vile vitu, yeye hakuwa na wasiwasi wote ule. Hali iliyomlazimisha amie kwa jirani tu hadi alipokuwa amerudi yule mama. Bahati nzuri ni kwamba nyumba ilikuwa ya serikali, vinginevyo nayo ingeporwa pia. Ni bahati nzuri tu kwamba hati na ramani zilikuwa zimepelekwa Wizara ya Ardhi kuhakikiwa ili kupata kibali cha kujenga, na ndio ikawa ni salama ya kiwanja kile, na yule mama akajikuta akibakiwa na kiwanja kitupu na watoto watatu.
Baada ya kupata malipo yake, ile mama alipanga kulipa ada ya watoto ambao mmoja alikuwa yuko chuo, mwingine alikuwa yuko sekondari na mdogo kabisa alikuwa yuko shule ya msingi. Kwa hiyo gharama yake haikuwa kubwa, hata wa sekondari pia, maana wote walikuwa katika shule za serikali. Yule wa chuo hasa ndiye ambaye alikuwa akimuumiza kichwa mama yake. Jambo lingine ni kwamba alihitaji kutafuta mahali pa kuishi ili waachie ile nyumba ya serikali kwa ajili ya mtumishi mwingine ambaye alikuwa atachukua nafasi ya marehemu mumewe kuhamia. Walikuwa wamempa miezi mitatu na yote tayari ilikuwa imeshaisha, na kama sio uungwana tu wao angelikuwa ameshafukuzwa, jambo ambalo lingesababisha aingie mitaani. Lakini pia alikuwa amehitaji vyombo vya ndani baada ya ndugu wa marehemu mumewe kukomba vile walivyokuwa navyo. Ilisikitisha sana kuona kuna watu ambao walikuwa wanachukua vyombo, sijui walifikiri kwamba watoto walikuwa wamewachwa na ndugu yao wangeishije. Wala hakuwepo hata mmoja aliyekuwa anajali kwamba watoto wanasoma. Na hilo ndilo ambalo lilokuwa likimuumiza sana mama yule. Ndugu wa mumewe waligeuka mwiba badala ya kuwa faraja kwa mama yule mjane, na ndio maana aliuza na kupokea pesa za kiwanja hicho huku akilia machozi. Hakutaka kabisa kupauza, lakini alilazimika tu kufanya hivyo. Ilikuwa ni kumbukumbu pekee ya mume wangu ambayo nilikuwa nimebakiwa naye. Alilalamika akiwa analia. Hakika ilihuzunisha sana. Tulijaribu sana kumfariji lakini haikuwa rahisi. Alihitaji moyo mkuu kabisa kukabiliana na hali hiyo. Alipopata vyumba vya kupanga, Lucas alimlipia kodi ya miezi 6. Hii ikampa fursa ya kuweka akiba benki na milioni 2 akaanzisha biashara ya mazao kutoka mikoani na kuleta Dar es Salaam. Pia biashara ya dagaa kutoka Mwanza na kuleta Dar es Salaam. Hakika Mungu Baba hamtupi mja wake. Maana alipata hela ya kupika katika hospitali maarufu hapa jijini. Zile hati za Lucas alitoa kopi akabaki nayo. Mimi akanipa hati halisi kabisa. Ilibidi iwe hivyo ili ujenzi utakapoanza asije akakwama, maana mimi nitakuwa niko Masasi kipindi hicho. Najua pia kuwa alinipa hiyo hati halisi mimi ili kunijengea imani. Ile wiki moja ya kukaa kwa Lucas ilinipa na kunielimisha mengi sana. Pia ilinibadilisha kabisa kabisa maisha yangu. Ilinijengea ile nguvu ya kukataa na kuchukia umaskini. Japo najua hiyo hali nilikuwa nayo, lakini maisha niliyokuwa nimeyaona hapa yaliniongezea hiyo nguvu ambayo ilinifanya nifikirie utajiri mkubwa na wa kutisha kweli kweli. Utajiri wa kuwa na marosheni ya majumba, sio vibanda tena. Nikaendelea kujifunza tu kuendesha gari na mazoezi kama kawaida, nikiamini pia kuwa siku moja na mimi nitamiliki gari. Ilipokwisha ile wiki moja na nusu, nilijisikia kutotaka kuondoka. Kama sio ukali wa mjomba na ufuatiliaji wake wa vitu, hakika ningekaa tena wiki moja zaidi. Hivyo nikawa sina budi kuagana na mpenzi wangu Lucas. Sikupata kumuona mwanaume akitoa machozi, lakini usiku wa kuamkia siku niliyotarajia kuondoka na kurudi kwa mjomba, Lucas alilia machozi. Jambo hili lilinigusa sana moyo wangu kiasi cha kunifanya hata na mimi nilie. Lucas alijaribu kunisihi sana nibaki, lakini isingewezekana hata kidogo. Nikichelewa hata siku moja utakuta tayari taarifa za kunitafuta zimezagaa Tanga na Lushoto, na hapo ndipo mjomba atakapoweza kubaini kweli yote kwamba sikuwa Tanga wala Lushoto. Sijui ikifikia hapo nitaeleza kwamba nilikuwa niko wapi. Nilimuuliza Lucas kwa lugha ya kuliwaza tu na kubembeleza. Na pia nilimueleza ni jinsi gani mjomba alikuwa ni mkali na hata akakubali kwa kupata mvinyo usiokuwa na kilevi kwa pamoja usiku huo. Hata hivyo nilikuwa niko makini sana nisije nikajikuta nikiwa na kunywa kinywaji chenye kilevi, maana sikutaka nifanye vitu nje ya ufahamu wangu. Asubuhi tulikunywa wote chai na Chiku pamoja, maana alikuja mapema asubuhi bila shaka alipokuwa ametoka tu mazoezini. Tulikaa hadi saa 6 mchana ndipo tuliondoka kuelekea mjini. Lucas alikuja kutuchukua, maana yeye baada ya chai aliondoka kwenda kazini. Sikuwa nimepika chochote kile siku hiyo, bali tulipitia tu katika hoteli moja tukala kabisa kabla ya kuelekea katika stendi kubwa mabasi ya mikoani ambayo ilikuwa iko mjini kipindi hicho. Nilitarajia binamu zangu wangelikuja pale kunipokea, lakini sikuwaona. Baada ya kuwasili mabasi kadhaa bila kuona wakuja kunipokea, tuliamua kwenda Manzese kupanda daladala. Baada ya kunipakia, Lucas na Chiku waliondoka wakiacha ile daladala ikiwa inajiandaa kuondoka. Hakika nilijiona kama vile ambaye nilikuwa nimepokonywa sehemu ya mwili wangu.
Nilipofika Sinza nikashuka na kushika njia kuelekea nyumbani. Hapakuwa mbali sana kutoka kituoni. Baada ya mwendo kidogo nikaiona nyumba, kisha Lulu ambaye alikuwa akiongea na wenzake pale nje. Mama yake naye alikuwa yuko mbali kidogo nao, ila alikuwa anaonekana akiwa yuko barabarani. Waliponiona wote walinikimbilia, isipokuwa shangazi ambaye alibaki amesimama kitabasamu tu. Walinikumbatia kwa nguvu, nusura aliangushe. Hata tulipokuwa tumemfikia shangazi, naye alinipokea kwa furaha sana. Akanieleza kuwa Ben na Lulu walikuwa wameenda hadi Ubungo kunipokea. Haya ndio matokeo ya uhaba wa mawasiliano kwa miaka ile. Labda nilikuwa nimesinzia tu. Nilikuja kushtukia nikiwa niko Magomeni Mikumi. Lakini pia sikutokea Lushoto, nimetokea Tanga. Nilikwenda kumuona baba. Hivyo nimekuja na moja kati ya mabasi ya Tanga. Ah, ndio kuna basi imetupita pale dada. Tena inaitwa Kujuana basi. Si eti binamu. Ya hilo hilo lenye rangi ya blue na nyeupe, si ndio? Nikamhakikishia Beni maana tulikutana nalo tu Mwembe Chai pale. Sawa kabisa binamu, alisema binamu kwa uhakika kabisa akifurahia majibu yake.